Kilwa Online TV na hapa tulikuwa kwenye banda la kuangalia mpira Kizuiani hapa Mbagala, na mchezo umemalizika, Simba amepigwa goli 2-1. Niko na shabiki wa Simba hapa, atuelezee mchezo ulivyokuwa. Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana sana.
Mchezo ulikuwa mzuri Naona leo mmepoteza dhidi ya wanajelajela. Kalata za mwalimu au timu uchovu, sababu gani ambazo zimepelekea mpaka unaona timu yako imepoteza mchezo wa leo?
Sehemu moja uchovu, sehemu moja makosa mbalimbali kutokana na mazingira tu ya wachezaji mmoja mmoja. Kama magoli tuliofungwa ni uzembe wetu wenyewe. Kwa hiyo kikubwa ni makosa tu ya timu.
Performance yenu dhidi ya Jwaneng Galaxy na leo dhidi ya Tanzania Prison ipoje? Imepungua au ni ile ile?
Performance lazima iwe tofauti kwa sababu cha kwanza changamoto ya uwanja. Unajua ukiwa kwenye uwanja mzuri unafanya kile ambacho unataka kufanya. Ukiwa kwenye uwanja ambao mbovu kuna vitu vitakushinda kwenye kufanya. Mwisho wa siku utatoka katika mfumo wako utaingia katika mfumo mwingine. Kwa sababu unalazimika mpira utakuwa ukija mpira unabutua, kwa hiyo unakuwa uko nje ya mfumo ambao mwenzako kucheza.
Kwa hiyo sababu ya Simba kupoteza dhidi ya wanajelajela ni uwanja.
Mimi binafsi sijalizika na uongozi. Sijalizika na uongozi.
Waambie Simba, Sio hawana, yule sio forward, sawa?
Ukweli. Ukweli.
Waambie striker hawana, yule sio forward, yule mcheza mpira.
Pa Omar Jobe sio forward.
Sio forward, na waambie scout wao mbovu, wanapiga hela hawana chochote.
Blaza, Simba leo hajaroga, ndio maana unakuta leo anaaja kipindi. Simba hamna chochote, uchawi mtupu.
Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba alicheza vizuri sana. Leo ni uwanja, wewe unasema uwanja kuwa umepelekea mpaka Simba kupoteza mchezo huu. Na huu uwanja Ahmed Ali msemaji wa Simba aliuchagua, alisema uwanja ni bora zaidi na utawaruhusu kucheza modern football. Wewe mshabiki unasema uwanja mbovu, hii inakakaje?
Unajua Ahmed Ali hawezi kuzungumza ukweli. Ukizungumza ukweli ukiwa msemaji wa timu kuna vitu utavigawa, timu utaigawa. Lakini kiuasilia sio Simba hata Yanga. Mechi ikishakuwa ugenini inakuwa ni ngumu. Sawa? Yaani haijalishi. Kwa hiyo bado unaenda kuchukua uwanja wa ugenini kuwa nyumbani. Sawa? Tayari ujitengenezea ugumu mwenyewe.
Ila unakumbuka uwanja Young Africans alipata ushindi kwa dhidi ya KMC goli 3.
Sawa.
Leo nyewe mmekoma wapi?
Kwa hesabu ya KMC wanacheza mpira wa chini. Sawa? Kwa lazima mpira washinde uwanja pia nao. Lakini Prison hawachezi mpira wa chini, wao wakichukua gaza moja ya pili wameweka juu. Sawa? Kwa hiyo changamoto zinakuja ziko hivyo.
Kwa hiyo ndio changamoto.
Changamoto ni kiwanja.
Asante sana. Niko na shabiki mwingine hapa ametoka kuangalia mchezo wa Simba dhidi ya wanajelajela hapa. Atuambie maoni yake kwenye mchezo wa leo. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Musa Zuberi Lingo. Bwana, kwa mechi ya leo tumefungwa na hatuna la kuongea kwa sababu hii mechi ishaisha na mpira umekwisha hivyo, maana matokeo ndio hivyo, inabidi tukubali tu.
Leo ubovu ulikuwa wapi mpaka mmeshindwa kuscore? Maana yake game ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy mmescore idadi kubwa ya magoli 6 dhidi ya TRA, leo 6 dhidi ya Jwaneng Galaxy, ila leo mmescore goli 1. Tatizo lilikuwa wapi?
Tatizo bwana, kwa ana kiukweli leo tatizo ni la kawaida tu kwenye nini ana ya mpira, na siku zote mpira una watu 20 na ngapi ya 22 kwa aina ya mpira unakushinda na kushindwa. Leo bwana mtuzidi kwa anani kimbinu na Tanzania hapa mpira nini alikuwa ni goli. Sasa sisi tumekubali na kushindwa kwa siku ya leo.
Leo ni shabiki mwingine wa Simba akitoa maoni yake. Niko na shabiki hapa. Wewe timu gani? Tanzania Prison?
Wewe bwana, mimi mwananchi.
Wewe mwananchi.
Mimi mwananchi blaza.
Naona leo umefly.
Sisi kufly ndo kaida yetu. Yaani sisi blaza tumeumbiwa kufly.
Haya matokeo umeyapokeaje Simba kupoteza mtani wako sasa hivi anakuzidi, kuna gap kubwa sana la point.
Blaza hawa sio TRA. Hawa sio TRA hawa blaza, hawa wanaume hawa. Hawa wenyewe wanajua. Sasa shazoea ngungulu ngungulu. Chama jana amempa demu. Kwa hiyo Loto ana Chama kagewa demu Loto ana leo ndo kashindwa kazi ndani humo.
Chama kapewa mwanamke?
Ikapewa mwanamke kisa sifa zile za taifa ilivyofanya juzi.
Kweli?
Kimbia kimbia. Chama akifanya mapenzi mpira hawezi. Ndo
Leo performance ya Chama imekuwa chini sana.
Leo duke tulie duduke lile. Lile yani ukitaka Simba ikamate cheza na Chama. Chama ndo kila kitu.
Chama ndio engineer Simba. Pao Malijobe umeona performance yake unamzungumziaje?
Zuchu huyo.
Pao Malijobe nani?
Zuchu.
Sio kweli bana. Pao Malijobe amescore dhidi ya Jwaneng Galaxy, Benjamin Mkapa amescore dhidi ya TRA pale Chamanzi. Leo unasema Zuchu kweli?
Blaza unaangalia unacheza na nani?
Wewe ukitaka kumuona yule mchezaji mzuri, acheze na timu inayojua kushindana, yenye timu yenye mipango ya mbele, lakini akicheza na TRA hiyo utamwona mzuri. TRA si kama Mbagala Maketi tu bwana.
Kwa Jwaneng Galaxy timu fulani ambayo ni hadhi ya heavyweight. Kwa Jwaneng Galaxy na Tanzania Prison ipi ni heavyweight?
We Tanzania Prison sikamfunga Simba. Yeye ndio bora. Wale watu wa mama tu.
Neno moja kuambia wana Simba ambao wana machungu kwa sasa hivi.
Bwana Simba nyinyi kulia ni kawaida yenu. Kwa hiyo sasa tunachoomba hangaikeni na timu yenu na mzidi kulia na timu yenu. Sisi Yanga yetu tuachieni. Sasa hivi wanaita shutuma sijui Mayele anakuja kwao, sijui Dube kwao. Sasa tunaambia waje Mayele aje nani? Sisi furaha kwetu kwenda mbele, hao watajijua wenyewe.
Huyo ni shabiki wa Simba akifurahia matokeo ambao leo. Huyo ni shabiki wa Yanga akifurahia leo matokeo ambao Simba amepoteza kwa jumla ya mabao 2-1. Na mtazamaji wa Kilwa Online TV, na hapa tupo kwenye moja ya discussion ya sport ambapo wadau wa soka wametoka kuangalia mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison na Simba kupoteza kwa jumla ya mabao 2-1. Leo tunapata maoni hapa kwenye kijiwe cha sport hichi, unaona baada ya kutoka kumaliza kuangalia mpira, sasa wanakaa hapa wanadiscuss baadhi ya mambo ambayo yametokea kwenye mchezo. Kwa majina unaitwa nani?
Mkabizo bwana.
Kwa majina shehe.
Kwa majina naitwa Ali Chakali.
Ali Chakali. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ni shabiki wa Azam.
Huyu kama na Simba Simba hivi anasema Azam. Okay, poa. Matokeo leo umeyapokeaje?
Matokeo leo mazuri, mazuri kwa upande wa Yanga. Kwa sababu anazidi kwenda juu. Simba sikapoteza. Kwa ndo hivyo.
Kwa hiyo leo unazungumziaje performance ya Simba? Maana Simba ametoka kumpiga TRA goli 6, kaja kumpiga Jwaneng Galaxy goli 6, leo kapoteza dhidi ya wanajelajela Tanzania Prison kwa bao 2-1. Unazungumziaje performance ya Simba?
Performance ya leo sio nzuri sana kama zilizopita. Kwa sababu unaona walitumia nguvu sana mechi yao ile ya Jwaneng Galaxy. Ndio maana leo kidogo mpira ambao waliocheza tofauti na uliopita ule.
Unamzungumziaje Clatous Chota Chama kwenye mchezo wa leo?
Kwa mchezo wa leo kiukweli hajacheza katika ile fomu yake inayojulikana
katika piki yake ya juu.
Leo
Pao Malijobe striker na nusu, unamzungumziaje?
Jobe mchezaji. Jobe mchezaji, sema tu nafasi tu hajapata nafasi nzuri za kuweza kuzitumia na kuwa magoli, lakini ni mchezaji mzuri.
Asante sana shabiki wa Azam, ila una Simba ndani yake.
Hamna.
Naam, niko na shabiki mwingine hapa. Shabiki nani mwingine hapa wa Simba?
Mimi ndo Simba.
Niko na shabiki wa Simba ambaye shabiki wa Simba kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Bwana Vadi aka Nandenga, Kizuiani FC hapa.
Vadi aka Jina zito hilo.
Nandenga.
Vadi mchezaji wa Leicester City kafanya makubwa sana.
Na mimi nilikuwa napiga boli ndio maana wakaniita Vadi.
Leo tuzungumzie mechi ya leo kwa upande wako wewe, mechi ya leo performance ya timu yako ni ile ile au la?
Yani kinachofanyika ni iko hivi. Huyu kocha wetu mbabe wanamuita nani jina lake?
Huyu.
Huyu kocha wetu huyu mbavu mbavu wanamuita Benchika anabidi aangalie rekodi ya mshikaji aliyotoka.
anaitwa Benchika.
Alikuwa na kikosi hichi kimoja, kwa sababu ufinyu wa wachezaji pale ndani ya Simba. Akibadilisha badilisha utapata ndo atamkuta yale aliyomkuta, kwa sababu wachezaji wengi hawana experience, wengine wabovu. Maskauti kama nilivyokuambia mara ya kwanza pale. Maskauti wabovu wanapata hela, mkwanja anapiga, maisha mengine yanaendelea, umeelewa?
Tuje hapo hapo. Kwa hiyo sasa hivi Simba kuna wachezaji wabovu ambao hawastahili kucheza Simba?
Kibao.
Hebu tutajie watatu.
Wapo wengi.
Si kwa wewe mshabiki.
Kwa sasa hivi hata Aishi Manula alibidi aondoke amwachie Ayubu.
Oye, Tanzania wani?
Alikuwa unajua majeruhi, injury. Kila kitu.
Mwingine?
Wapo wengi, hata huyu Kennedy alibidi apishe nafasi, maisha mengine yaendelee.
Kennedy Mtuchuma yule aliwasaidia dhidi ya Wydad Casablanca kule.
Mpira bwana, mpira uhitaji nguvu. Knowledge ndio mpira unamata.
Mwingine?
Bwana, mbona ni maswali ya mtego?
Si wewe ni shabiki wa Simba, una haki ya kusemea timu yako.
Unajua sasa nitakuwa sasa na wakosoa. Kuna wachezaji wengine kuna wachezaji wengine wamefanya mazuri huko, lakini hata makocha wenyewe wanabidi waangalie kwamba huyu sasa hivi nafasi atembee, umeelewa?
Je, kuhusu performance ya Benchika, maanake Benchika ametoka USM Alger ambaye alichukua shirikisho. Unazungumziaje performance yake baada ya kuingia kujoin na klabu ya Simba?
Mfumo wa Benchika kwa mimi na uheshimu sana, ni mfumo mzuri. Akikutana aina Ya wachezaji ambao wanaendana na mfumo wake, Simba itakuwa ya moto balaa, tena ishikiki.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hamna wachezaji walio adapt mfumo wa Benchika.
Mfumo wa Benchika sio anakaribia juu, maana yake hizo ni counter sasa. Unampigiaje counter unamtegemea Chama midfield? Alafu ukimwangalia mtu mwenyewe kidogo kama sio mzuri sana, anaonekana. Sio umri tu, hata ana matatizo ya mguu. Umeelewa?
Huyu Chama ambao amewavusha mkienda robo finali klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy amecheza vizuri sana na mmemuimba vizuri. Leo hii unasema Chama?
Hapana, hujanielewa. Nimekuambia mfumo wa huyu Benchika, mfumo wake ni mzuri. Maana yake anakabia juu. Kama unakabia juu, na maana lazima uwe na mastreka ambaye ukimpasia mpira mtu mmoja anarani na anafanya vitu vingine. Umeelewa? Sasa wewe unakabia juu unamtegemea Chama. Chama ana matatizo ya mguu, japo ana kipaji kikubwa, huwezi kumfananisha Tanzania na mchezaji yoyote kwa mambo aliyoyafanya, lakini tunamjua kwamba ana matatizo ya nini? Mguu.
Tumalizie na hii Babacar Sarr, midfielder ya boli, unamzungumziaje?
Babacar Sarr yuko vizuri, akipata experience maisha mengine ataendelea. Ni mchezaji mzuri, ila sema stock yetu namba 9, biashara pale hakuna, maskati anapiga hela buju buju, hakuna chochote, ni wasambae tu, hakuna mchezaji pale.
Kwa hiyo pale sasa hivi mnaanza kumkumbuka Baleke na Fili.
Baleke na Fili naye ni upepo wa kisulisuli, kwa sababu kama uchawi hivi uliingia, hakuna chochote.
Baleke
Watuetee watu wenye hadhi ya Simba, sawa? Yaani sio kama wachezaji hawapo. Wachezaji wapo. Kuna yule mtoto ambaye amecheza na Yanga hapa akampiga goli 3 yule. Yule striker mwenye kiburi yule namba 9 yule. Ni mchezaji mzuri, ukimfundisha psychology biashara nyingine anaenda. Umeelewa? Kuna wachezaji waliochoka, kimfano kama Shabalala. Ni mchezaji mzuri lakini anatumika sana. Ipo namba 3 pale Ghana, yule mshikaji amecheza na Yanga yule. Ni namba 3 mzuri, waangalie wachezaji. Sisi tunaangalia mpira. Ama maskati wanaangalia nini?
Yaani maskauti pa kumsajili mchezaji wanakaa group wanajadiliana, wakisha be confirmed ndio wanamfuata mchezaji.
Ni wapigaji, umeelewa? Kwa sababu hata huyu bamsa wetu namba 9 anamuita nani huyu?
Nani? Freddy.
Freddy.
Fundi yule.
Fundi. Kachezea timu gani yule?
Rekodi zake alikotoka kule ni kubwa, kwa sababu kabla ya kusajiliwa kwanza tulipewa intro, rekodi zake ni ukisikia rekodi zake ni hatari.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mchezaji lazima umuone, usifuate rekodi, sawa? Kamchukue leo Ronaldo kama Uingereza atakupa taji. Umeelewa? Maana yake ukifuata rekodi zake akabeba ma UEFA akabeba. Sasa umri na kakaa muda mrefu hajacheza, hakuna mchezaji pale, anaonekana ni bamsa tu. Wampe nguo nani, wampe nani na Mandonga apigane, biashara mengine yaende. Hakuna mchezaji. Kwanza anaonekana kama ana matatizo ya mguu. Kwa sababu ukikimbia lazima mguu uguse utosini. Yule mshikaji mguu hapa ufiki. Umeelewa? Ana matatizo yule.
Kwa hiyo Freddy mmepigwa.
Tumepigwa kweli, hakuna mchezaji pale, hakuna lolote pale.
Je, fundi Pao Maljobe?
Jobe yuko vizuri. Jobe yuko vizuri, kuna baadhi ya vitu fulani tu akikaa freshi yuko vizuri.
Shukrani sana shabiki wa Simba, ila pole kwa matokeo.
Ndio mpira.
Haya, niko na shabiki mwingine hapa wa Simba akiwa anajipongeza kwa kucheza draft. Kwa majina unaitwa nani? Leo anarushiana kijiti. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michael Jeremia Wami.
Unaitwa nani?
Michael Jeremia Wami.
Michael Jeremia Wami, matokeo leo umeyapokeaje?
Kiufupi matokeo nimepokea kwa kusikitika, kulingana timu yangu huwa naipenda sana na nikiendapo nikifungwa huwa yani hata hamu ya kula nashindwa kula.
Kwa leo chakula akipiti?
Nitakula kujitahidi kulingana tu kwa sababu kwenye klabu bingwa kidogo timu yetu inajitahidi kufanya vizuri, lakini katika upande wa ligi kuu kidogo kuna mazingira tu inabidi tukubaliane na mpira namna jinsi ulivyo.
Leo mmefeli wapi kupata alama 3 dhidi ya Jela Jela?
Mimi nahisi mahali tulifeli ni kwamba tulitumia nguvu nyingi kucheza ule mchezo dhidi ya Galaxy.
Ndio hapo ndio unaona kidogo, ila Simba ina kosi kikubwa, inafanya sana rotation. Kwa nini leo Benchika hajafanya rotation? Unasema ametumia nguvu kubwa, baadhi ya wachezaji kama wangepumzishwa vile.
Kitu kingine kwa upande wa Tanzania Prison, mechi ya Tanzania Prison na Simba haijawahi kuwa nyepesi. Mara nyingi ile timu uga ina si kama ya kukamia. Si mara ya kwanza, zaidi ya mara moja, hata ukirudi miaka mitatu minne ya nyuma, hata tukienda kwa kule Mbeya tunakuwa tunapata wakati mgumu namna kuwafunga.
Sasa hivi mnaenda Coast, mnaenda Tanga kucheza na Coastal Union. Unaona hii kama ile kupata matokeo mabovu dhidi ya JKT nani Tanzania Prison, hii kwenye kutafuta alama 3 kule itawakwamisha wapi?
Yaani hapa kikubwa sisi tunataka kuangalia tuweke tu heshima kwa masuala ya ubingwa. Mimi binafsi sioni uwezekano kupata ubingwa.
Mapema hii.
Hii ligi ni ngumu sana kwa upande wa Tanzania ukizingatia Dar es Salaam Young Africans wako vizuri. Inafika hatua inabidi uzungumze ukweli wa asili wa mambo.
Shukran sana. Huyu ni shabiki wa Simba akionyesha hard feeling kwa matokeo ambayo aliyopata leo. Simba akapoteza dhidi ya Wajelajela bao 2-1. Sisi kama Kilwa Online TV kutoka hapa Kizuiani hatuna la ziada. Asante.